Kwa ukiwa kwenye C lazima kwanza ufikirie kwenda kuzishika hizi hapa mbili, alafu baadaye unaweza ukashika hizi hapa au ukashika moja hii hapa au hizi hapa mbili. Kwa hiyo ukiwa kwenye C hakikisha kwamba focus yako unaweka kwenye hivi vidole viwili katika kuhama kuja hivi, kutoka hapa kuja hivi. Inakuwaje ndugu zangu wa YouTube, ni Eli Phaz tena kwa mara nyingine bana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uhai ambao katujalia ili tuweze kukutana katika jamii yetu ya YouTube. Bana, kuna mtu aliniuliza swali hivi, mi vidole vyangu vigumu yani katika kuhama, yani kutoka katika kodi moja hadi nyingine au katika kupiga skeli nifanye nini? Sasa ndugu zanguni, hilo swala ni kila mtu. Ukiwa unaanza kupiga chombo cha aina chochote au unafanya kitu cha aina chochote, vidole vyako vitakuwa vigumu kwa sababu ni kama haujazoea. Kitu cha kwanza inabidi ukifanye ni mazoezi. Ni mazoezi. Kitu cha pili inatakiwa ukifanye ni mazoezi. Kitu cha tatu inatakiwa ukifanye ni mazoezi. Ila kitu cha nne ambacho ningekisema ni muhimu ni jinsi gani unavyofanya mazoezi yako. Kwa mfano labda ukitaka kupiga kutoka kwenye C kwenda kwenye G, kwako ni vigumu. Kitu muhimu lazima ukiangalia ni vidole gani vinaanza kuhama. Ni kitu muhimu sana. Kwamba yani nikiwa kwenye G, nikiwa kwa samani, nikiwa kwenye C, nikienda kwenye G, kitu kinachotakiwa muhimu ni kwamba ni nyuzi gani naanza kuzipiga siku zote, kwa sababu unaanza kupiga hizi, sio siku zote, lakini mara nyingi ni kwamba unaanza kupiga hizi noti za juu hizi. Kwa hiyo ukiwa kwenye C lazima kwanza ufikirie kwenda kuzishika hizi hapa mbili, alafu baadaye unaweza ukashika hizi hapa au ukashika moja hii hapa au hizi hapa mbili. Kwa hiyo ukiwa kwenye C hakikisha kwamba focus yako unaweka kwenye hivi vidole viwili katika kuhama kuja hivi, kutoka hapa kuja hivi. Alafu hapo unaweza, kwa hiyo nikienda taratibu unaweza ukapiga, alafu na hamisha viwili unashika, alafu na hapo unashika. Na ukishajua sasa vidole gani vinaanza, kitu cha pili unaanza kukifanya hata huku usipige. Kaa hata kama unaangalia TV, yani wewe fanya mazoezi. Yani hesabu kama mara 20, yani moja, narudi tena kwenye C, 2, 3, 4, alafu unaanza kuongeza spidi taratibu, kisha zoea, alafu baadaye ndo utajikuta ushaona. Kisha maliza kutoka kwenye C kwenda kwenye G, labda nataka kwenda kwenye D, anza kwenye G, alafu angalia vidole gani vinatakiwa vianze. Kama ni hapa hivi viwili, kwa sababu ushakuwa hapa hivi hapa viwili vinaweza vikaanza, alafu hapa hiki hapa unakitoa. Labda kama mlikuwa mmeshika hivi viwili vinaanza, alafu hapo unahamisha, alafu unafanya mazoezi taratibu, yani usiwe na haraka, nenda taratibu. Alafu baadaye unaanza kuongeza spidi. Kama nilivyosema, unaweza kuhesabu hata 20 tena. Kwa unavyozidi kufanya hivyo, vidole vinazidi kuwa vyepesi, vinazidi kuwa vyepesi, vinazidi kuwa vyepesi. Hata kama ni bar chord, labda umetoka kwenye hapo unataka kufanya hivi, alafu uende hivi. Ni vile vile yani. Alafu hata usipige, fanya tu hesabu mara 20. Ukifanya hivyo yani ndani ya siku 2-3 utaona utofauti mkubwa sana. Utaona utofauti mkubwa. Ni sawa sana scale hata ukianza do, re, mi, fa, so, la. Unavyozidi kuanza, ukianza kuzoea unaanza kuongeza speed. Unazidi kufanya maybe wiki inayofuata tena tafuta hata metronome, yani ta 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 ta, alafu unaongeza tena ta. Lakini kwenda kwa haraka sio kwa siku moja, yani ile speed ndogo unaifanyia mazoezi hadi unaizoea, alafu unaongeza speed nyingine, unaongeza speed nyingine, unaongeza speed nyingine. Kwa hiyo kujibu swali lako kwamba nifanye nini vidole vyangu viende haraka, ni kufanyia mazoezi taratibu. Kwanza nenda taratibu, fanya hivyo hivyo taratibu, rudia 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 rudia, alafu anza kuongeza speed mdogo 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 mdogo. Ukiwa kwenye E minor, labda nataka kukamata B minor, alafu hauwezi kufanya kiharaka, hauwezi kufanya, nenda taratibu. Fikiria kidole gani kianze, labda unataka hivi hivi kikija hapa kishike hapa hapa, labda hivi hapa viwili ndio vitaanza hapa, unaenda hivi, alafu cha mwisho nakiweka hivyo hivyo, yani taratibu.
Rudia rudia, yani usikate tamaa. Labda fanya kama 20, baadaye ukirudi jaribu kuongeza spidi kidogo, labda kesho. Siku unazidi kwenda utajikuta ukienda tu, yani unahamisha tu kwa haraka haraka, lakini haikuja tu ile puf, ni kwamba ulifanya mazoezi. Kila kitu yani kikiwa kigumu kifanyie mazoezi taratibu taratibu, afu utajikuta baadaye spidi imekuwa kubwa. Kwa hiyo ndugu yangu unatakiwa ukifanya. Na kitu kingine, tipu ya mwisho ni gitaa unalolitumia, kwa sababu gitaa lingine unakuta zimepanda, nyuzi zimepanda sana juu, ukipiga zinakuumiza. Kwa hiyo kitu unatakiwa ukiangalia, angalia yani kama yani ukiangalia hapa kwa chini kama inakuja panda sana juu. Kama kumepanda juu, mtafute mtu ambaye anaweza kutengeneza gitaa, alifix kidogo liwe chini kidogo, ili ukipiga lisikuumiza, kwa sababu gitaa litakiwa utumie sana nguvu yani kushika C, lakini mwanzoni lazima itakuwa gumu kidogo hata kama liko chini, kwa sababu vidole havijazoea, afu baadaye vinazidi kuzoea. Kwa muda mwingine unakuta ni gitaa liko juu, linatakiwa lishushwe chini ili liwe jepesi. Basi ndugu zangu, kama hujasubscribe, subscribe, na ili nikiacha video uweze kujuzwa. Mungu awabarikini, tuonane kwa video nyingine.